Somo letu la leo ni ardhi iliyofungua kinywa chake kuipokea damu ya ndugu zetu.
Yes. Amen. Amina.
Rudi tena pamoja nami, sema ardhi iliyofungua kinywa chake kuipokea damu ya ndugu zetu.
Ardhi iliyofungua kinywa chake kuipokea damu ya ndugu zetu.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amen na ubarikiwe zaidi. Katika vitu ambavyo watu hawavifahamu, unayo shetani ana maeneo makuu matatu ambapo ndiko alikojenga ngome zake.
Amen. Amen. Amen.
Unaitika taratibu na maana gani? Kwa nini unaitika taratibu na makusudi gani? Sema amina na ubarikiwe zaidi. Ungepiga na vigelegele vizito ungebarikiwa zaidi. Sema amen.
Amen.
Maeneo hayo makuu ambazo ndizo ngome za shetani alizoweka.
Amen. Amina.
Eneo la kwanza ni katika anga.
Amen.
Ndani ya anga kuna mbingu ambayo shetani amejenga ngome yake au ufalme wake.
Yes. Amen.
Kuna mapepo ambayo yanakaa angani yenye viwiliwili na yasiyokuwa na viwiliwili na majini kwenye anga.
Amina. Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Na asilimia kubwa ya watu wanaochukuliwa misukule, ambayo ndiyo nguvu kazi ya shetani, anawaweka katika anga ili aweze kupata mpenyo na uwezo wa kufanya kazi katika anga.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Eneo la pili ambalo ni ngome ni ardhi au nchi kavu, au itiki, lazima utakuwa umelogwa.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Hapo ndipo alipoweka mitego mingi.
Amen.
Kuna nguvu za shetani ambazo haziwezi kumfikia mwanadamu zisipopita kwenye udongo au zisipovaa sura ya udongo.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna tego zinategwa kwenye ardhi.
Ndio.
Kuna uchawi unawekwa kwenye ardhi.
Upo.
Bila kukaa kwenye ardhi hauwezi kufanya kazi yake.
Amen.
Ni ardhi, nchi.
Amen.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Na kwa sababu mwanadamu katika uumbaji wake ameumbwa kwa mavumbi, kwa ardhi hiyo hiyo, na asilimia kubwa ya mahitaji yake inapatikana kwenye ardhi.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Napozungumzia mwanadamu, naongelea mwili wa nyama na damu.
Amen. Amen. Yes.
Tumeumbwa kutoka mavumbini.
Amen.
Ardhi tunaitegemea kwa chakula, tuilime na kuitunza.
Amina. Amen.
Mavazi yetu ni nyasi, pamba zinaota katika ardhi.
Amina. Amen. Amina.
Chakula chetu ni mahindi, ni maharage, ni nyanya na vitunguu vinaota na mchele kwenye ardhi, mpunga.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine, utabarikiwa zaidi. Na ardhi hii ndio iliyobeba hazina ya utajiri.
Amen.
Ndio maana Mungu alipomtuma Adamu alimwambia nenda ukailime na kuitunza.
Amina. Ndio. Amen. Amen.
Kwa nini aitunze? Kwa sababu ndani yake ina madini, ndani yake ina hatima kubwa ya maisha ya mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Ardhi ikitumika vizuri inatusaidia.
Amen.
Ardhi ikitumika vibaya inatumaliza.
Ndio. Amen.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Sasa shetani maeneo aliyoweka ngome kubwa ni kwenye ardhi.
Amen. Amina.
Ngome ya tatu au eneo la tatu ni kwenye maji, baharini,
Ndio. Amina.
Yes.
ziwani, kwenye visima, kwenye mito, kwenye mito na kwenye maziwa.
Amen. Amen. Mito. Amina. Amina.
Sio maziwa ya ng'ombe, ziwa la maji, kama ilivyo ziwa Nyasa, kama ilivyo ziwa la Mwanza.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Unapoitika taratibu, manake umelogwa. Sema amen nzito. Sasa katika maeneo haya matatu ndiyo maeneo shetani amewekeza kwa nguvu sana.
Amen. Amen.
Katika kuomba kwako, ndio ni sharti uhakikishe shabaha yako inagusa haya maeneo matatu: katika anga, katika ardhi na wapi?
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Kwenye maji.
Amina.
Sasa ngome ya shetani, sema amina, amewekeza kwenye hizo anga zote.
Amen. Amen.
Unaposoma Biblia kwenye Ufunuo sura ile ya 13 na mstari wa kwanza, unaona nguvu za shetani zikitokea baharini.
Ndio. Amen. Amina.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Zinatoka kwenye maji baharini.
Amen. Amina.
Hebu soma pale.
Ufunuo sura ya 13 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona katika maono mnyama akitokea wapi? Baharini.
Yes.
Ile mnyama tu kutokea baharini inakuonesha wazi kwamba si mnyama wa kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Wanyama wanakaa msituni, wanakaa porini.
Amina. Ndio. Yes.
Maeneo mengi yaliyozungukwa na bahari au ziwa.
Amen.
Maeneo ya ziwa yana uchawi wa mizimu.
Amen.
Maeneo ya bahari, pwani, yana uchawi wa majini.
Amen. Amina.
Humu kwenye maji ujionee tu kwa macho yako, lakini kuna vituko,
Amen. Amen.
vituko vikubwa sana.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana. Ongeza amina. Hebu maliza huo mstari.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Huyu mnyama ni tofauti na wanyama uliwahi kuwaona.
Amen.
Ana pembe 10 na vichwa vingapi? 7.
Saba. Yes.
Ehe.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Juu ya kichwa chake amevaa vilemba kama vya kwenu mlivyovaa wa mama. Sasa huyu mnyama anatushangaza, amevaa kitenge, amevaa kitambaa,
Oh oh.
kavaa wigi.
Hey. Yes.
Mnyama gani anavaa kilemba?
Yes. Kivipi?
Endelea.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Mnyama huyu ana majina ya makufuru. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Manake amebebeshwa majina ya watu, anatembea nayo, katokea baharini.
Amen. Amina.
Sasa hii ni ngome mojawapo ya shetani ambayo inaonekana ikitoka baharini.
Amen. Yes.
Kwenye Ufunuo 12 na mstari wa 3 utaona katika anga.
Yes. Amen.
Soma.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu.
Ndio. Joka kubwa jekundu ilionekana wapi? Mbinguni.
Yes.
Hii ni vita ya anga, ngome ya shetani katika anga.
Amen. Amen.
Unaitika taratibu, manake umelogwa. Haya ni mapambano yako kwenye anga.
Amen.
Soma mstari wa ngapi? Soma mstari wa 7.
Likuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Yule joka alionekana mbinguni, mawinguni, mbinguni, kwenye anga.
Amen.
Hauitiki, una matatizo gani? Ni ngome ya shetani ilikuwa kule, eh?
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana, kukawa na mapambano katika anga juu ya viumbe wasio na maumbile, ni wa ulimwengu wa kiroho. Picha anayoiona Yohana, wamevaa maumbile ya nyoka.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana. Sasa Mikaeli na malaika zake na wenyewe wakaenda kupambana kwenye anga. Ehe.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Na yule joka naye hakutulia, Na yeye akainua kikosi ili apigane. Sasa kwa bahati mbaya watu wa vita ni wa vita tu.
Amen.
Kama wewe umetumwa kuimba na kusifu, huwezi kushika silaha, huwezi kushika bastola, huwezi kufyatua bomu, huwezi kupiga risasi.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nakwambia shetani kwako alishashindwa, kwa sababu yeye sekta yake ni ya sifa.
Oh. Amina. Ay, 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 ay. Yes.
Mungu ana kikosi cha vita.
Ndio.
Huwezi kubadili matumizi ya asili ambayo Mungu amekuumbia kwenda kufanya jambo lingine, utafeli tu.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana wewe uliyeitwa na Mungu toka tumboni mwa mama yako, tafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utafanikiwa.
Ndio. Amina. Yes.
Kwa sababu Mungu amekuleta kwa ajili ya wakati huu.
Amen.
Unapoitika taratibu ni maana gani? Sema amen na ubarikiwe sana. Mikaeli na malaika zake wakapigana.
Ndio.
Maliza mstari ule.
Nao hawakushinda,
Na wenyewe hawakushinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Sasa ile kwamba hapakuonekana, usije ukafikiri kwamba na kwako hapakuonekana.
Amen.
Hapapo.
Yes.
Ile ilikuwa ni ugomvi wa Mikaeli na yule joka na malaika zake.
Amen. Amina. Amen.
Wakamaliza ugomvi, wakaondoa mpaka mahali pake.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapoona wewe sasa ambaye unautafuta uso wa Mungu leo, kwamba maisha yako hayaendi, vitu vyako havifanikiwi, tafuta mahali adui yako alipokaa.
Ndio. Ndio. Havifanikiwi. Amina. Yes.
Na leo ni miongoni mwa siku ambazo tunaenda kumuondoa shetani mahali alipokalia maisha yako.
Leo. Amina. Leo. Ay, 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 ay. Hapana, chapa chapa. Chapa makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Umekuwa ukirusha ngumi hewani, hazina matokeo, hazina majibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nakupeleka mahali adui yako alikowekeza.
Ay, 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 ay. Yes.